Kanisa lake. Eh. Siku ya mwisho imekaribia kuliko kawaida. Yesu yu karibu kuja kuchukua kanisa lake. Oh, kanisa. Oh, utakuwa wapi?
Utakuwa wapi?
Siku hiyo? Utakuwa wapi?
Siku hiyo?
Siku hiyo inakuja.
Utakuwa wapi?
Utakuwa wapi baba?
Siku hiyo?
Utakuwa wapi mama?
Utakuwa wapi?
Utakuwa wapi kijana? Siku hiyo inakuja. Oh. Maandiko yanasema wawili watakuwa uwandani, mmoja atwaliwa na mwingine abaki. Na tena wawili watakuwa kitandani, mmoja atwaliwa na mwingine abaki. Wawili watakuwa wakitembea kama kumbi kumbi, mmoja atwaliwa na mwingine abaki. Itakuwa kilio na kusaga meno kwa wale wote watakaobaki. Itakuwa maombolezo kwa wanadamu watakaobaki katika siku hizo. Utakuwa wapi?
Utakuwa wapi?
Siku hiyo? Utakuwa wapi?
Siku hiyo?
Siku hiyo inakuja.
Utakuwa wapi?
Utakuwa wapi baba?
Siku hiyo?
Utakuwa wapi mama?
Utakuwa wapi?
Utakuwa wapi kijana? Siku hiyo inakuja. Yesu atafuta machozi ya kila mmoja aliyetaabika hapa duniani. Yesu atasema, poleni wanangu kwa kazi ngumu mliyoifanya. Najua mlitukanwa, mlisemwa vibaya na kuumia mioyo, lakini bado mlisimama. Njoeni kwangu palipo na furaha ya milele, kuleni matunda ya mti wa uzima. Yesu atatukumbatia na kusema, pole mwanangu, pole pole,
Pole,
pole baba yangu, pole nawe mama, Naona jinsi walivyokusukuma ili usiendelee na huduma, lakini ulikaza moyo, Teseka
pole, uliumia. Pole, Uliteseka.